Profesa Kithure Kindiki amewataka viongozi haswa serikalini kuendelea kufanya kazi na kuzingatia ajenda ya maendeleo ya serikali kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Akizungumza kuhusu umuhimu wa kuwafanyia Wakenya kazi, Kindiki amesema viongozi wanapaswa kuelekeza juhudi zao katika kutekeleza ahadi za serikali kwa Wakenya badala ya kujihusisha na siasa za urithi wa uongozi kabla ya wakati huo kuwadia.
Looking at the outlay of projects and programs that this government is running, for the first time, I am very proud that in every county, in every part of Kenya, we have projects that we can talk about. Roads, electricity, water, markets, affordable housing. It was never the case before, because I have been in this space for a while, in the political space, but for the first time there is a deliberate effort to ensure every part of Kenya is reached. That's why you get the testimonies that we are receiving from some of our brothers and sisters from some parts of Kenya who had almost given up because they were never attended to. They've never seen tarmac. They've not seen electricity. They've never seen a modern market. But today, there is no single county that has not been touched by the programs and projects of this administration.